Mtu ametoka Quiver, alikuwa anadropiwa, nyumba ikachenjiwa, ikakuwa anaenda kwa Chris. Akafika kwa Chris, akaona hapa ni kwa Chris, na akaingia kwa Chris, na akatulia, na akaonyeshwa bedroom, na hakufungwa kamba. Na akaingia bedroom bado, na akapigiwa simu, akaona huyu ni boyfriend wangu anapiga simu, nafaa kujificha nikitenda tendo la uovu. Akaingia kwa choo kujifungia kuongea. Akarudi, akaambia hawa wanyamazeni ndio ili niweze kucheat boyfriend wangu vizuri kwa amani. Sawa? Thank you. Mpaka hapo. Tunaendelea. Mtu akatoa nguo. Sawa, because jasikia ametolewa nini, chupi iliraruliwa. Sawa, haikuraruliwa manake hata siku hizi hawavai. Sawa. Wakaendelea kukaa kwamba akaona zikaguzana hata kama haikuingiana, lakini bado alikuwa anajua inaguzwa. Sawa. Rafiki yake akakaribishwa na akaona rafiki yangu ndio huyu anakulwa, ni sawa. Wengine wako sitting room. Hii kitu mko wanawake wawili kwa nyumba na mwanaume mmoja na amupigi nduru, kwa maana yake utamu umenoga. Sawa, mpaka hapo ukalala kwa amani, ukakumbuka kwamba hapa ni kwa wenyewe nalala tena uchi wa mnyama mpaka asubuhi. Ukaamuka kwa kula kwa watu, ukakula vizuri, ukamaliza kukula na ukaondoka bila kuambia wenyewe hata kwa heri, na ulikaribishwa karibu, lakini wewe ukaenda bila kuambia. Asanti. Chris alikuwa ameenda job kufanya nini? Kutafuta chakula yenye utakula, manake alikuwa ameshaacha mke kwa nyumba wa siku moja ama siku mbili, kama we stay is allowed in Kenya. Sawa. Wewe umeenda kwako ukakumbuka kwamba hapa ni kwangu. Umekaa hizo siku zote, mutuse, hujaenda polisi, umerepiwa. Hujakuja TikTok ukatuambia tena, ukasema hautaki mambo ikuje online. Hata sasa unasema haukutaka ikuje online, manake ulienjoy na ulikuwa unataka ingine. Sasa manake kitumbua kimeingia mchanga. Fanya hivi mama, rudi tena turekebishe ambaye alipita. Ulikuwa umeguzishwa, kuja sasa iingizwe. Hakuna kutumia rimis. Na Beatrice usidanganye, umesema ati Chris alikupasua. Chris apasue kitu ambayo imepita mtoto. Hata mimi wangu anakwanga tight lakini sijawahi mpasua. Sasa wewe Beatrice, enda na Kapunye, muende polisi ushtaki kesi ya rape, alafu mimi ndio lawyer.